Haya haya, watumishi, leo tumekuja na shopping hapa, shopping ya mwanafunzi katika huduma. Tumepata opportunity na nafasi ya kuweza kufanya kazi kama vile nilivyowajulisha kwamba tuko na yule ndugu ambaye ni mwanafunzi anayejiita Sam na ni kijana ambaye ni street boy, na tulisema kwamba kwa uwezo wa Mungu kwa huduma hii ambaye ametukabidhi tunahitaji kumtoa katika street boy, na tukasema kwamba tuweze kusaidiwa, lakini sio kwamba tulisikia wengine wanasema kwamba tulete ajenda. Hatutaleta ajenda, ni ajenda ni kuwa tumewajulisha katika nini, kila mtu anaweza chip in. Kama unaona ni vizuri, unaweza chip in, tuweze kusaidiana kazi, sio lazima tulete ajenda ama mkutano kwa ajili ya kusaidia mtu. Ni vizuri, but sasa katika hili ni kwamba mnaona kazi katika clip, then tuweze kusaidiana. Hapa hivi tulienda pale Githurai tukapata kwamba hizi manguo ni expensive sana, ni bei kali. Unapata long kama hii, trouser kama hii. Hii ni trouser tumeweza kununua mpya kutoka Gikomba, na trouser moja tumefanikiwa kupata, walikuwa wanauza 300, lakini tumeweza kufanikiwa na shilingi 225, yaani tuliweza kubageni. Na hii hapa Githurai ilikuwa ni moja ni 500, so tukajaribu kumanage budget kwa sababu ya ukosefu wa pesa, pesa ambazo tulikuwa nayo, tukaenda Gikomba tukanunulia Sam hii ambayo ni long trouser. Kiuno tulimpima anavaa 39 kiuno, 31 kiuno, alafu urefu ni 31, so anaweza vaa mpaka 40. Tukaweza kununua, ndio hii longi naweka chini. Haya, tukanunua longi nyingine smart sana hapa, longi smart tumenunulia huyo kijana, tunaweka chini. Na pia tukaona kwamba anahitaji mshipi, tukaona mshipi, tukaweza kununua mshipi. Ndio hii hapa mshipi smart sana, belt smart. Licha tuliona kwamba amekonda, lakini itaweza kumtosha kwa sababu ataweza kufinya sehemu ambayo anaweza. Kwa hivyo ndio hii mshipi, tukaweza kununulia mshipi pia, na kuna shati, tukaweza kununua shati, kanunua shati moja hapa ambayo ni nzuri sana, inanukia mpya mpya kabisa. Tukaweza kununua hapa shati smart. Haya, tukaona kwamba hiyo haitoshi, tukaweza kumwongezea shati nyingine, ongeza shati nyingine, shati ambayo ni smart, akivaa itaweza kumtoa vizuri. Tukaona haitoshi, afadhali tumuongezee ka vest, wakati ambao ni wa joto anaweza kuvaa smart vest. Tunaona vest mzuri sana, vest mzuri sana hii, najua itamtosha. Tukaona haitoshi, tukamwongezea shati nyingine. Tukaona shati nyingine pia hapa inaweza kumfaa, tisho hii tisho tukaona inaweza kumfaa, tukaona tumuongezee. Haya, tumebakisha kitu kimoja na tutanunua leo, kama si jioni baada ya huduma, tutanunua leo. Tumebakisha open, tunahitaji open. Huku kuna open ambazo zinauzwa 150. Open ni hizo viatu kama hii, tunataka kumnunulia hii pea mbili, hii viatu pea mbili, so hiyo ni 300. Kama unaweza kutana na hii clip leo, unaweza tutumia pesa ambayo unaweza, ama unaweza tununulia hiyo viatu hizo pea mbili shilingi 300 na utabaki wa kubarikiwa, kwa sababu hii kazi ndivyo tunafanya. Hii ndio mwelekeo ambao Mungu ameamua. Tunapiga effort, tunapiga door to door, lakini tusisahau kuwa katika hii door to door tunakutana na watu ambao wako njaa, tunatumia pesa zetu tunawapatia chakula. Tunakutana na watu ambao hawana njaa lakini hawana mavazi, tunawapatia, kwa sababu tumesema tuifanye kazi. Nia na lengo letu ni kwamba tuoneshe watu Kristo, watu waone Kristo. Ndio tunawahitaji waje kanisani, ila watu wanapaswa kumwona Kristo wenyewe wajilete kanisani. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tunashukuru sana Kwa sababu ya msaada ambao mnatusaidia, tunaweza kufanikiwa kuwasaidia watu wengi, na tunajua kwamba tutafanya kazi kubwa sana. Mwisho, tunatarajia hapa, tuko katika nyumba ya Vincent, tunatarajia ikiwezekana huyo Sam tutaenda tumchukue na pikipiki tumlete hapa. Inaonekana ni kama kidogo maji ni ngumu kupata, hapati maji, so tunahitaji ikiwezekana akifika hapa before aweze kuvaa nguo mpya mpya, aweze kuoga, na ana nywele mingi sana. Ulipomwona katika ile picha mara ya kwanza, ana nywele mingi sana. Ikiwezekana ataweza kunyoa, lakini ikishindikana, tuna mashine ambayo tumenunua mashine ambayo tunajinyoa, na pia tukipata wanafunzi ambao hawawezi afford nini kinyozi, kwa sababu huku kinyozi ni shilingi 100, 150 kuendelea. Kama hawawezi, tunawanyoa. Tuna mashini kwa ajili ya hii huduma, na pia kuna hiyo mavazi. So kama ataweza kukubali kunyolewa, tutamnyoa, lakini kama hatakubali, tutawacha kwanza. Bila shaka tunajua kwamba Mungu atamwezesha, tutamnyoa. So akija, tutaweza kumkabidhi zawadi zake na tutawatumia hiyo picha. Kwa kumleta karibu huyu, tusaidiane ili tuweze kumleta karibu before tuanze kumhubiria maneno ya Mungu, kwanza aone uungu ndani yetu. Kwa hivyo tusaidiane kazi, kazi ni mingi, mahitaji ni mengi, lakini pesa zetu, uwezo wetu uweze kufanya kazi. Tuko hapa na Vincent pamoja na familia yake, familia yangu, tuko wazima. Tunawakaribisha katika huduma na tunawahusisha katika details ambazo zinazoendelea. Kama siku ya leo inakuanga ni Friday, tunakuanga na appointments. So tunaenda kushughulikia appointments wala wanafunzi ambao Mungu ametupatia, tumewaketisha chini, tunawafundisha, ametupa katika mkononi mwetu. Tukishawafundisha, tunaonesha kanisani. Wakienda huko wapate hali vile ilivyo, wataweza kustahimili kwa sababu watakuwa wameelewa kanisa lipo katika vita. Asanteni na Mungu awabariki.